Mheshimiwa Rais kama ambavyo alifanya nyuma, unakumbuka kipindi cha ugonjwa wako aligharimia ukapata matibabu, lakini akatuelekeza tuchukue kiasi cha shilingi milioni 30 tukuletee ili kuchangia kwenye maisha yanayoendelea. Ni mkono wake na anakupa salamu nyingi, anafuatilia, anaona na hakika show yako aliiona yote.
Lakini kama alivyosema naibu waziri, hatuacha kuendelea kusapoti kwa sababu yeye ni mama yetu sote. Na leo ni siku ya mama duniani.
Kabisa.
Kwa hiyo kama mama ni mama yetu, mama wa Tanzania, pokea kwa niaba yake.
Nashukuru sana. Nashukuru sana, Mungu awabariki sana. Lakini pia nitumie nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutambua mchango wangu na kwa kunishika mkono, kwa kunipa mkono huu wa pongezi na vitu vingine kama hivi, kwa sababu hii ni heshima kubwa kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Kama mnavyokumbuka ni kwamba yeye ndo alisimamia pia matibabu yangu wakati naumwa, aligharamia matibabu yangu na Watanzania wengine kwa ujumla. Kwa nitumie nafasi hii kwa leo siku ya mama duniani na mama amenikumbuka, kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimetokea kama coincidence hivi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kikweli namshukuru sana Rais na Mungu aendelee kumbariki. Na watu na magari mpaka milioni 200 wasioamini ni wale walio na imani
Wenzangu na mimi juu mjoge chini na mtakufa bila kelele kama walivyokufa wafuasi na Kikwete ndani ya
mtangoja milele